Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea tiba ya kuwahi kufika kileleni, lakini kwa ushauri zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya WhatsApp 0713728736 ili uweze kufahamu tiba zaidi ya kuwahi kufika kileleni na ushauri utapata kupitia kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu ili uweze kufahamu kuwa tiba ya kuwahi kufika kileleni ni ipi. Kwa kawaida ni vizuri zaidi kufahamu kuwa kufika tiba kwa nini maana ya kufika kileleni au kuwahi kufika kileleni maana yake ni nini? Hii ni hali ambayo mwanaume anatoa mbegu mapema sana kipindi cha tendo la ndoa, ili hali mwanamke anakuwa hajamfikisha katika swala la kufika kileleni. Kwa hiyo kuwahi kufika kileleni kwamba ni hali ambayo mwanaume anatoa mbegu ili hali mwanamke hajafika kileleni. Kwa hiyo hali hiyo pia itapelekea mwanamke hataweza kufurahia tendo la ndoa na atajiona yeye ni mpweke katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo mara nyingi hali hiyo hupelekea wanaume wengi kujiona ni wapweke wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, au kama anajijua tatizo hilo, anapokuwa anashiriki tendo la ndoa unakuta mwanaume ana simanzi au ana msongo wa mawazo. Kwa hiyo hali hiyo ndio inapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Kwa hiyo nimeweza kusogezea tiba ya kupelekea kuwahi kufika kileleni kwa wewe mwanaume ili uweze kudumisha ndoa yako ama mahusiano yako. Ni vizuri zaidi kufahamu kuwa kimsingi tufahamu zaidi kuwa kimsingi mbegu za mwanaume huwa zinatakiwa kutoka yani kutoka katika uume kuanzia dakika 5 mpaka 10. Kwa hiyo kama wewe unatoa mbegu ndani ya dakika 1, fahamu kabisa una tatizo la kuwahi kumwaga mbegu haraka sana wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ukiona hilo ni tatizo, basi ni vizuri zaidi kufahamu kuwa kuna tiba ambayo unaweza kuipata kama unawahi kufika kileleni. Jambo la kwanza au zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mwanaume kuwahi kufika kileleni pale anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Sababu zipo mbalimbali sana, lakini nimeweza kuchambua sababu ambazo ni muhimu zaidi ambazo zinapelekea wanaume wengi kuwahi kufika kileleni. Sababu ya kwanza kabisa ni kupiga punyeto. Kwa kawaida punyeto haidhuiliwi, lakini kuna aina ya kupiga punyeto. Kuna punyeto ambayo unakuta wanaume wanatumia sabuni. Sabuni unakuta mwingine anatumia sabuni ya unga. Lazima wakati unapokuwa unajichua unatumia nguvu sana. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea misuli ya ume kuweza kulegea. Kwa hiyo wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa lazima tu uweze kuwahi kumwaga haraka nani sperm zako ama uweze kuchelewa, kwa sababu kuna watu wengine wanafahamu kuwa kuwahi kumwaga sperm ndio ni tatizo. Hapana, pia kuna tatizo la kuchelewa kumwaga sperm. Kuna watu wanatumia mpaka dakika 20 hajamwaga. Fahamu kuwa pia hiyo ni sababu, ni hasara mojawapo au ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kama unapiga punyeto, basi kuna aina ya punyeto ambayo inaruhusiwa na kuna aina nyingine ya punyeto ambayo hairuhusiwi. Kama unatumia sabuni kupiga punyeto, fahamu kabisa ni tatizo ambalo linaweza kukumba la kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kupiga punyeto pia ni sababu mojawapo ambayo inapelekea kuwahi kufika kileleni pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea kuwahi kufika kileleni pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa kwa wewe mwanaume ni kuwa na wasiwasi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Fahamu kabisa kama una wasiwasi wakati wa kushiriki tendo la ndoa, rahisi zaidi kumwaga haraka sperm. Kwa sababu kama mwanamke ulikuwa unampenda sana au ulikuwa uamini kama atakupa uchi wako, alafu ukawa na wasiwasi naye wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, haijalishi wasiwasi wa ni mzuri sana, haijalishi wasiwasi wa kwamba ana magonjwa, lakini wote ni wasiwasi. Kwa hiyo kama unashiriki naye mwanamke alafu ukiwa na wasiwasi naye, ni rahisi zaidi kumwaga haraka sperm. Kwa hiyo hiyo ndio sababu mojawapo pia ambayo inapelekea kuwahi kufika kileleni. Pia sababu nyingine ambayo inapelekea kuwahi kufika kileleni ni magonjwa. Unakuta kuna mwingine ana pressure, kisukari. Kwa hiyo hali hiyo pia inaweza kupelekea mwanaume kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo hiyo ndio sababu pia mojawapo ambayo inaweza kupelekea kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo kama una magonjwa ya kisukari, pressure, fahamu kabisa pia ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea mwanaume kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hiyo. Na pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mwanaume kuwahi kufika kileleni ni msongo wa mawazo. Mfano, unaweza kuwa unadaiwa karo ya mtoto Au unadaiwa kodi au vitu mbalimbali ambavyo vimekusumba vimekuzonga mbele ya nani au sasa mkopo pia mkopo. Kwa hiyo hali hiyo, na pia unapokuwa unashiriki tendo la ndoa hautakuwa na muda wa kufanya mapenzi, kwa sababu muda wote utakuwa unafikiria yani mambo mengi utakuwa unafikiria wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hali hiyo pia itapelekea kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea mwanaume kuwahi kufika kileleni kama mwanaume hatakuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni sababu pia mojawapo ambayo inapelekea mwanaume kuwahi kufika kileleni pale anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Pia sababu nyingine ambayo inapelekea mwanaume kufika kileleni, kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa. Hii ni kweli, hii ni sababu mojawapo pia ambayo inaweza kupelekea mwanaume kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu unapokaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa, basi sperm zinakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo hali siku moja ukishiriki tendo la ndoa lazima tu uwahi kufika kileleni. Kwa kawaida mwanamume anapaswa shiriki ndani ya wiki mara moja, kwa mwezi mara tatu, kwa sababu ni homoni za mwanaume. Lakini kama yaani ushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu, hali hiyo itaweza kupelekea unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uweze kumwaga haraka sperm. Kwa hiyo ndio sababu mojawapo ambayo zinapelekea kuwahi kufika kileleni. Lakini ipo tiba ambayo unaweza kuipata pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na uchelewe kumwaga sperm zako. Lakini hii tiba au ushauri ambao unaweza kuupata ni kwamba unaweza kuwasiliana na namba hii kwa njia ya WhatsApp ili uweze kupata ushauri wa tiba ambao utaweza kusaidia wewe mwanaume, na mwisho wa siku utaweza kufurahia zaidi tendo la ndoa, kwa sababu utaweza kumfikisha mwanamke kileleni. Umeona, utaweza kumfurahisha mwanamke kwa sababu mwanamke anafurahia zaidi kufikishwa kileleni. Kwa hiyo kama unatamani mwanamke akae kwenye ndoa yako asichepuke, ni kwamba ni vizuri zaidi kuwasiliana na namba hii kwa njia ya WhatsApp ili uweze kupata ushauri wa tiba ambao utaweza kusaidia wewe mwanaume usiweze kumwaga haraka au kuwahi kufika haraka kileleni. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini tafadhali kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano ambayo yanaweza kukusaidia pia kuweza kunusuru mwili wako kwa wewe mwanaume, na pia kuna masomo ya wanawake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.